Hivi kumbe bado upo? Nikajua umeshaondoka tayari. Kwa jinsi ulivyojidai kwamba umechanganyikiwa. Sikujua kama bado upo hapa. Sikiliza nikwambie Sofia. Huyu Meshak ananipenda mimi. Na kama ningekuwa ni wewe, ningeweka katika akili yangu, kwa sababu nisipokuwa na tabia njema, mimi Alice ndio nitakaye kufukuza katika hii nyumba. Kwa hiyo, ukithubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga, unajua ni nini ambacho kitakachotokea baadaye? Ni kwamba hautokuwepo hapa tena. Utakuwepo umeondoka katika hii nyumba ambayo ulikuwa unajidai ni nyumba yako.
Hivi Alice, unajisikia kitu unachokiongea kweli? Nikaondoka na kwenda wapi? Yaani mimi nishindane na pepo mchafu katika nyumba yangu? Nikwambie tu Alice, hapa ni nyumbani kwangu na hii ni familia yangu. Utajigaragaza vile unavyotaka ukifikiri kwamba unanikomoa, lakini ipo siku utalia na kusaga meno, na huwezi kunifukuza hapa, kwa sababu huyo Meshaki nitamnyang'anya kila kitu. Nilifunga naye ndoa, sikumwokota kama zigo la mahindi, wala sikujipendekeza kwake kama unavyojipendekeza wewe.
Unajua Sofia, mimi ndo kiboko yako. Najua kile ninachokifanya. Utachukua kila kitu eh? Unaweza ukawa na ndoa ya makaratasi, lakini moyo wa Meshaki na umiliki mimi, na huna chochote utakachoweza kunifanya, sio wewe wala mama yako. Naona mlienda kuitana ili muweze kuja kunikomesha, mkakuta kiberiti kimejaa, tena njiti ziko juu. Nikwambie tu, ningekuwa ni wewe, ningebeba kila kilichokuwa changu na kuondoka, kwa sababu sina changu tena.
Hivi wewe kumbe mwenda wazimu, huna akili timamu? Ulishaona mtu anakimbia nyumbani kwake? Yaani kwa hako kabuleti kadogo ambako umekarusha nikimbie nyumbani kwangu? Nimekaa na Meshaki kwa muda mrefu. Siwezi kukimbia kwa sababu wewe unataka mimi nikimbie. Na mimi ni mtu mzima, nina akili timamu. Alice, unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Uwanja ni wa kwako. Lakini siku nikikukamata vizuri katika mikono yangu, utajuta kunifahamu. Umesikia mke mwenzangu? Ndio title unayokimbilia na kuifurahia.
Macho Dungu, Macho Dungu, nimeshakwambia niko busy. Kila wakati unakuja unanipigia simu Macho Dungu. Kumbuka mimi nina familia, nina mke Macho Dungu. Sio wakati wote tutakaa tu na kuweza kuanza kuongea. Macho Dungu, kuna vitu vingine natakiwa nifanye. Unaniona Meshaki, nina kazi kama baba wa familia, nina kazi kama bosi, na nina kazi za kuweza kufanya mimi mwenyewe. Macho Dungu, najua unachokitaka ni pesa, lakini kwa sasa Meshaki sina pesa, sina chochote, ninahudumia familia. Umenisikia vizuri? Sio wakati wote unapiga simu. Macho Dungu, kuwa na adabu.
Hivi Meshaki, si uniambie kama umepata mke mwingine, we niambie, kwa sababu kama huyo mke wako ulikuwa naye wakati wote na tayari ameshanijua kwamba mimi ndio mpenzi wako. Macho Dungu ndiko ninakojifaidia. Sasa Meshaki, hizo kazi gani ambazo ukuwa nazo hapo zamani mpenzi? Mbona kwa sasa umebadilika? Unajidai unaubize kupita kiasi, wakati Macho Dungu ninakuhitaji, hata kukuona mpenzi wangu sikuoni. Asali baba niliyoibeba, nataka buyu ukalipasue, na ndio maana nakutafuta Meshaki, na unajua wewe ndo sukari ya moyo.
Najua tatizo lako Macho Dungu, huwezi kuamini kitu ambacho Meshaki anafanya. Meshaki, nimepiganisha sana kuweza kuwa na wewe. Unajua nimechukua ni hatua gani ambazo nimechukua mpaka nikawa na wewe. Hivi unajua kwamba ni mtoto wangu pekee ambaye alikuwa amembeba mke wangu, mtoto wa pili katika tumbo la mke wangu. Mimba ilitoka nani? Kwa sababu yetu. Macho Dungu, yaani unaonekana kabisa unataka kuimaliza familia yangu. Twende kwa utaratibu maalum, Macho Dungu. Sisi tulikutana pale na kunywa pombe, nilikulipa, si ndio? Sasa mbona bado unanitafuta tena?
Ina maana ilikuwepo ni show ya siku moja. Ha? Mi nikajua kwamba umemtambulisha mkeo kwamba na mke mwenzake mdogo. Lakini Meshaki, unajua kwa kiasi gani ambavyo nakupenda mpenzi. La sisi, usiniache katika wakati mgumu. Angalia kipupwe hiki baridi. Nakuhitaji kweli kweli Meshaki. Sasa ukiwa unafanya vituko kama hivyo, unategemea Meshaki ni nani ambaye atakayeniponya roho hii? Ni nani ambaye atakayeniokoa katika hilo jaribu naloenda kunipa?
Hebu shuka kwenye gari yangu bwana. Maneno ninayoyatoa kumbe hata kuyaelewa uyaelewi. Shuka, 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 shuka. Piga jama chini. Siwezi kubeba msukule mimi kwenye gari yangu. Sikutaki. Ni kipi ambacho ukielewi Macho Dungu?
He, jamani, mbona umeme umekatika haraka hivyo jamani? Mshumaa umeteketea. Nimeisha ladha kiasi hicho.
Nakwambia we bwana, utakuja ukinitafuta. Kama ulivyosema, huyo mke wako hana chochote, hana lolote. Mimi ningeweza kukusaidia haja zako vizuri sana kwa sababu nakujua. Haya, piga teke bakuli la dhahabu. Machadungu yule nateketea.
Shuka bwana wewe, huna thamani ya goldi wewe. Hebu nenda bwana. Oh, yani mtoto, unaniona mimi Marimba? Marimba nakupenda kwa moyo wangu wote. Yani nikikuangalia hivi na hivi, juujuu imesimama jamani, inasoma kitabu tena saa 12 asubuhi. Haijalala kama vile, yani ilikuwa inataka kwenda kupumzika baada ya kazi ngumu za jioni na asubuhi. Mtoto, hebu nielewe basi Marimba na mimi niweze kufurahi jamani. Sio matajiri tu wanaweza kufurahia mapenzi, hata mimi mwenyewe Marimba na umasikini na penzi yananoga.
Marimba, yaani mimi mama yangu aliniambia nikisogelea karibu na wanaume nitapata kichefuchefu na kusikia mimba. Sasa Marimba, unataka kunipa ujauzito? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja kufanya kazi hapa niweze kuwasaidia wazazi wangu, sitaki kubeba na kuondoka hapa na katoto. Marimba, lakini wewe si mtu mkubwa, wewe si mwanamke. Sasa mbona unakaa na mimi karibu, unaanza kuniambia kwamba nimekupenda? Unanipendaje? Yaani unanipenda hivyo tu?
Nikwambie tu jamani, mama yako alikuwa hataki wewe uweze kufika mbali, hataki wewe uweze kuonja buyu la asali. Marimba, nitakufundisha. Wacha nikwambie, mimi sijawahi kuoa. Nilikuwa na mke mara moja tu, alafu mara ya pili mambo yakawa ni tafrani. Lakini wewe sasa nakuona ni kama size ya Marimba. Tunakaa wote hapa, wewe mwangalie boss na wake zake wawili wanapendezana na wanafurahia. Lakini mimi Marimba nataka mke mmoja tu, na ni wewe kipenzi. Mwenye ngozi nyororo, mwenye macho ya mdoli na tabasamu la kuombea pesa.
Yaani Marimba, hizo sifa zote ni za kwangu. Ni za kwangu mimi Claudette. Marimba, kweli unanipenda? Oh jamani, kumbe mimi ni mzuri. Unajua wakati mwingine unanitaka kama bundi majicho. Nikajua ni kweli nimekaa kama bundi, lakini mpaka wewe umesema kwamba mimi ni mzuri, maana yake ni mzuri. Lakini sasa naogopa. Unajua nikikaa karibu na wanaume nikaenda na tutoto, sasa nani atalea? Marimba, mbona wewe ni mtu mzima jamani? Au yani tuseme ni kijana mzee?
Wewe, hizi ndevu zisikutishie bwana. Marimba, unajua hizi ndevu hata familia nzima inayo, hata watoto waliozaliwa leo wanazo. Kwa hiyo usione hivi ukafikiri kwamba Marimba amezeeka. Hapana, natembelea moyo wa mtoto, miguu ya kijana, kichwa cha sasa, na kama unavyoniona vile. Hey, mimi nikipenda napenda jamani, napenda mpaka macho yenyewe yanatoka nje na kurudi ndani kuonyesha kwamba msisitizo.
Yaani huwezi amini rafiki yangu, ninapitia changamoto kubwa sana. Ni kama nilivyokueleza katika simu. Yote hayo niliyopitia na mimba yangu ilitoka. Nilibeba ujauzito bila mwenyewe kujua, na kutokana na zile stress za hapa na pale, ule ujauzito ukatoka. Meshaki hata nielewi. Meshaki anazidi kunizaraulisha katika nyumba yangu. Rafiki yangu, sijui niseme nini. Wakati mwingine natamani hata ardhi ipasuke niweze kujificha. Sijui niende wapi.
Sofia, huyu sio wa kumlazia damu, huyu ni wa kuenda naye vile inavyotakiwa. Sofia, nikwambie tu ukweli, huyu Meshaki ambaye unamuona hapa ni tajiri, tena ana pesa nyingi sana. Katika benki amekuja kuweka pesa zaidi ya bilioni 3. Maana yake ni pesa nyingi sana anazo, na ameweka katika vitengo vitatu tofauti tofauti. Alafu wewe umekaa hapa unalia shida, na ameleta mdogo wako ndani ya nyumba hii. Inaonekana kwamba walikuwa wanawasiliana. Huyu mdogo wako asingeweza kuja tu na kupata nguvu kiasi hicho kama huyu Meshaki hajampatia nguvu. Unaliwazaje lile wazo langu? Nilikwambia huyu ni kumuua tu, njia rahisi.
Jamani, kuua tena? Hebu funga mdomo wako. Shindwa pepo mchafu. Mimi siwezi kuua hata dakika moja. Siwezi kuwa na dhambi ya kuua. Meshaki ni baba wa mtoto wangu. Haijalishi ana roho mbaya kiasi gani, lakini siwezi kwenda gerezani kwa sababu ya Meshaki. Hivi Teddy, unafikiria vitu unavyovizungumza? Hata kama awe na pesa kiasi gani, lakini bado siwezi kumuua. Unafikiri nitamwambia nini mtoto wangu? Kwamba nilimuua baba yake? Nitawezaje kumtizama katika macho yake?
Hebu acha kuwa mjinga. Huyo mtoto wako utamweleza tu, Na utakuwa na pesa nyingi za kutosha. Angalia kwa mfano hizo bilioni 3. Unafikiri zitaenda wapi? Wewe ndio utakuwa mmiliki halali wa hizo pesa. Mimi utanipatia sehemu kidogo tu ya kuweza kukusaidia kazi. Mimi naweza nikakutafutia sumu ambayo ukimwekea atakufa taratibu na kuondoka. Sofia, wakati ni wa kwako. Huwezi kuwa bilionea usipofumbua macho na kuona. Hana maana huyo Meshaki. Hata ukae naye miaka 100 bado tu atakutendea ubaya. Hana lolote.
Teddy, tafadhali naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Unajua ninakusikiliza alafu natafakari katika kichwa changu. Nimekumbuka wakati wanasema umemuua mume wako. Ilikuwa ni kweli. Siwezi kuua mtu kwa sababu ya mali. Hata kama napitia shida kiasi gani, nitakwenda kuanza upya, lakini sio kuua. Tafadhali, naomba uondoke.
Shauri yako nakwambia, utakuja kunikumbuka maneno yangu, na ukiwa tayari nitakuwa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini ukiona kama haiwezekani, unaweza kukaa na upuuzi wako mpaka kung'oe macho. Lazizi, ulichelewa. Unajua nilikaa hapa nikawa nimekumiss. Nilikukumbuka mpenzi. Yaani nilikaa nikawa nasikia baridi. Nikasema Lazizi wangu yuko wapi? Labda angekuja kunikumbata na kunipa joto. Mpenzi. Za kazini, unaendeleaje mpenzi? Unajua, yaani nimekaa na adui huku ndani. Kwa nini tusimfukuze Sofia? Anakaa huku ndani anafanya nini mpenzi? Unajua wewe ukisema atakusikia.
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, hatuwezi kumfukuza sasa hivi. Unajua tukimfukuza sasa hivi huyu Sofia, yule mtoto ataanza kuuliza baba, mama yuko wapi? Ataanza kupiga kelele hapa na pale. Tunaweza tukamwacha tu akakaa hapo, hana dhoruba yoyote ambayo atakayotudhuru nayo, alafu sisi tukaendelea na mambo yetu. Lazizi, mimi nakupenda na nakupenda ndani ya moyo wangu, nakupenda mpaka kabisa nasikia yani kila kiungo cha moyo wangu kinasema huyu mtoto ni chaguo sahihi la maisha yako.
Lazizi, mi naona jamani nimekimisi kitanda kikubwa. Nihamie kule nitakuwa comfortable zaidi na tutakuwa pamoja. Huyu Sofia anaweza kuhamia tu hata chumba cha wageni. Sio lazima aweze kukaa pale. Kama ni mtoto nimeelewa, lakini sio mpaka pale kitandani. Sikiliza nikwambie Meshak, kama umenipenda mimi, naomba nipatie kila kitu ninachokihitaji. Kwa sababu hivi unavyofanya hivyo, unapoenda naye katika kile chumba kikubwa, unajua mimi nakuwa na mawazo, alafu sipendezwi.
Nitalifikiria hilo. Wewe uhamie katika chumba kikubwa, alafu huyo ng'ombe mwingine ataenda katika kile chumba, hata akienda kule store hakuna shida, lakini ili mradi wewe uishi maisha furaha. Hii nyumba ni kama ya kwako, utakachoamua kitu chochote utafanya. Umesikia vizuri Alice? Mimi na wewe, wewe na mimi, na kama tumeamua kuwa pamoja, hawa vishungambarandada wote tunapiga kama mabomu, hakuna mtu wa kutuingilia, ni mimi na wewe. Twende basi tukapate chakula. Najua hiyo ng'ombe itakuwa imeshapika chakula tuweze kula.
Sawa basi, hebu twende.